Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Huenda ulimmiss Hamorapa kwenye exclusive interview na Ayo TV. E bana, huyu hapa sasa hivi tunaye huyu hapa, tutazungumza baadhi ya vitu. Alikuwa kimya sana kwenye game na vitu vinginevyo vingi, tunaona zile mbombe zake hazionekani, alikuwa wapi? Hamorapa yuko hapa. Mambo kama kawa mzee, kiboko ya mabisho.
Poa poa. Ile ile.
Kwa sasa hivi una matatu kama ya hela yote hivi. Ni tattoo au piko inang'aa sana.
Mzee, amna, hii ni tattoo mwanangu.
Okay, una tattoo ngapi mwilini?
Saizi anguvulie na mwili mzima gani kama liliwaini. Unajua mimi mzee.
Una tattoo mwili mzima. Tattoo moja unachora kwa bei gani?
Tattoo moja. Inategemea kama unauana wana nini, mnajua mnaishi kiwana, kama ndo mtu ambaye unjui mzee, lazima akubabue.
Mfano kama sasa kwako umechora kwa bei gani?
Hizi mwili mzima uda kosi nyingi sana ni siwezi kuizungumzia.
Kama milioni ngapi hivi?
Milioni kadhaa tu kwa sababu pia ni mwanangu mwanangu.
Imefika milioni 2 wewe?
Haijavuka mwanangu tu.
Okay. Sawa, na au una tattoo yoyote ambayo umemchora mpenzi wako ndani ya mwili wako au jina la mtu?
Mimi sitaki ushahidi. Sitaki ushahidi.
Kwa hiyo una tattoo ambayo umemchora mtu yoyote. Una tattoo naiona yuko huko nyuma.
Wapi mzee?
Bwana, imeandikwa forever I love you Wema. Wacha. Bwana Hamorapa ana tattoo amemchora Wema. Ni Wema gani?
Wema. Wema si mtu anaweza kaa na wema hivi yani kwa mstaarabu nini ile. Jamaa na wema huyo hivyo yani.
Wema nani sasa? Wema nani? Wema Sepetu tunayemfahamu au Wema yupi?
Anaweza kaa Wema Sepetu tunamfahamu kwa sababu ukizungumzia mtu yote yule ukisema neno wema tu, cha kwanza lazima mfesi Wema Sepetu. Yaani amini usiamini.
Okay, kwa sisi hapa tuamini ni Wema Sepetu.
Yeah.
Kwa nini umemchora Wema Sepetu tattoo?
Love tu mzee.
Okay. Unamkubali sana.
Sana.
Okay. Na una wish siku moja aione, kumuonyesha au kumwambia au ulimwambia before hujaichora?
Yaani unajua ni nini? Sometimes vitu vingine hivi vinatokea tu automatic, unajua yani haviwezi kujificha wala huwezi kuvizuia. Kwa hiyo yani ile yani unajua kitu kikiwa yani unakuwa na nini yani sijui nisemaje ili watu wanielewe unajua. Lakini imani kwamba hivyo vitu vingine automatic vinakuja afu unakuwa hauna namna mzee, unaona? Kutokana na love na nini na hivyo, afu pia ukicheki mzee una wish one day uje kuwa nao na nini hivyo na.
Una wish kuja kuwa na Wema kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Na wish mwanangu yani.
Ushamtongoza?
Kumtongoza sijamtongoza kwa sababu za hapa na pale, au in short kwamba kutoka tu na mazingira bado sijabahatika niseme bila kuongopa, sijabahatika kukutana nao hata face to face au kuwa na kwanza ule ukaribu ule unajua ule. Unajua sometimes mtu mpaka umapproach hivi vitu kama hivyo lazima uwe na ukaribu na nini unajua, afu ndo unajua jinsi ya kwanza kuimba nao yani.
Okay, unatamani labda upate mawasiliano au namna yote ya kuwasiliana naye, uongee naye?
Mimi naona kila kitu kinapangwa, yani itatokea tu siku mazingira hata asiyojulikana nitakutana nao tu.
Okay.
Siwezi kutafuta mawasiliano yake, ila najua ipo siku, kwa sababu wote tuko mjini tuna run run hivi, tutakutana tu.